Mkitaka mjue kwamba wachambuzi wa Bongo ni wanafiki. Ahmed Ally ule kule chaka tu chaka anauza jezi. Angekuwa anaifanya hiyo kazi Ally Kamwe ndo anauza jezi. Hawa wachambuzi hawa wa Simba mngewaona. Mngewaona wanavyosimama. Angekuwa ndo Ally Kamwe anauza jezi. Lakini kwa kuwa ni mwanao, ni bosi wao, anafanya hiyo kazi, wamerelax. Hivi kama ndo ingekuwa Yanga kafungwa zile goli 4 jana na Al Hilal, hii nchi ingekalika hii. Nimefuatilia wachambuzi wa Simba, wallahi hakuna mchambuzi aliyemkosoa kocha, hakuna mchambuzi aliyesema yule kocha wa Simba ni kocha mdogo. Tena kuna mmoja mchambuzi kasema nampongeza kocha kwa kuchagua mechi ambayo ana uhakika atafungwa. Wachambuzi wetu hao, sisi hao. Wananchi tulieni, tulieni. Simba ni mbovu kuliko nyie. Sasa nyie pressure mnaitoa wapi? Tumekula gongo nne, gongo nne na timu dhaifu. Tumefungwa na Al Hilal dhaifu. Hakuna msimu ambao Al Hilal ni mbovu kama msimu huu. Tumekula gongo 4 Simba. Meneja habari Winga yuko zake bize na mambo yake, viongozi wa Simba wako bize na mambo yao. Simba inachenyentwa kule. Kocha tuliye naye Mr. Mitatu Pila Misigala, yule kocha ni mbovu, sio meneja, yule ni kocha. Yaani pale anasimama kama kocha na inashindikana kutambulishwa kama kocha kwa sababu hana vigezo. Vigezo vyake ni vichache na ndio maana anashindwa kusimama pale kama kocha. Lakini vigezo vya kuwa kocha hana, lakini pale anasimama. Nimepokea zaidi ya simu 10 kutoka kwa influencer wakiomba niwasemee kwamba kitendo cha msemaji kwenda chaka tu chaka kuuza jezi amekula hela yao, kwamba mchongo ulikuwa hivi na nukuu michapo. Tajiri alitenga milioni 4 na kibasi, yani special hire. Akasemaje, nataka influencer 22 wakatoe elimu mikoani na kuniuzia jezi. Influencer wa kwanza akapewa pesa yake akatangulia Mwanza. Hawa influencer 21 waliobaki wakawa wanasubiria mchongo. Tajiri akasema ngoja nipeleke hili swala kwenye klabu, klabu ikanibariki. Hehe, hehe, hehe. Alivyopeleka huu mchongo kwenye klabu bwana, wakakutana na msemaji mwenye njaa moto. Msemaji akasema bwana, sikiliza, huo mchongo wa kuwa afisa masoko mimi nauweza. Tajiri akamwambia wewe ni msemaji, majukumu ya timu atabaki nayo nani ya kusemea mashabiki? Akasema mashabiki mimi nawajua akili zao, wewe niachie mimi. Mimi nazurula hiyo milioni 4 4 ya kila mtu nipe mimi na kameramani na wenzangu wangapi, tukafanya hiyo kazi. Huwezi amini, mainfluencer wanalia vibaya mno. Wanasema msemaji ana roho mbaya, msemaji amekula hela yetu. Wanalalamika kwamba kwa nini kazi ya kufanywa na influencer anafanya msemaji? Je, kazi ya timu ataifanya nani? Kiukweli nadhani influencer, malalamiko mlotuma mnajijua.